Wadhikru fil ayati, haya maneno wadhkuru llah, hii dhikri iliyotajwa katika aya hii, yuradu bihi salatu, inakusudiwa ndio hiyo sala yenyewe. Fadhkuru llah bimaana sala yenu isalini vizuri, perfectly. Wadhikru fil ayati, dhikri hii fadhkuru llah, dhikri hii kwenye aya hii, yuradu bihi salatu, inakusudiwa ndio hiyo sala yenu wakati wa amani muiswali vizuri kwa ukamilifu wake. As-salatu al-kamila, swala iliyokamilika, ndio inamaanishiwa hilo neno dhikri, kwa sababu kama ilivyo katika Suratul Ankabut, Allah amesema utlu ma uhiya ilaika, kamwambia mtume wake, wasomee watu kile ulichofunuliwa, wasomee watu wahai ulioshushiwa. Wa aqimi salata utlu ma uhiya ilaika min rabbik, wasomee watu ulichofunuliwa kama wahai kutoka kwa Mola wako. Wa aqimi salah, na waongoze watu katika kuisimamisha sala, kuiswali itakiwavyo. Inna salata, hakika ya sala, tanha anil fahshai, inakataza machafu. Anayejua kusali swala yake hawi mchafu, swala yenyewe inamdhibiti asifanye machafu. Walmunkari, na swala yenyewe kwa mwenye kujua kusali inamdhibiti asifanye maovu. Wala dhikrullahi akbaru, na wallahi hii sala ndiyo dhikri kubwa katika adhkari zote za kumtajia Allah, za kumkumbukia Allah. Sala ndo dhikri kubwa zaidi. Wallahu yaalamu ma tasnaun, Allah anayejua yote mnayoyafanya duniani penu hapa. Halipotei hata moja. Fanyeni, kuna siku mtakuja kuyakuta mliyoyafanya. Kwa hiyo adhikru as-salatu al-kamila, ni sala iliyokamilika. Almustawfia, iliyotimiziwa vitu vyake vyote, sharti, nguzo, wajibati na mambo mengine. Wadhikru fil ayati yuradu bihi salatu lkamila almustawfiyatu lil arkani. Dhikri kwenye aya hii inakusudiwa ni sala ambayo imesaliwa kwa kutimiziwa vitu vyake vyote, nguzo zake, sharti, wajibati na mambo mengine. Qala Zamakhshari, amesema mwana wa chuoni Zamakhshari, almaana, maana yake, udhkuruhu bilibadati, mkumbukeni Allah kwa kutekeleza ibada alizowajibisha, mkumbukeni kwa hizi ibada. Kama ahsana ilaikum, kama Allah alivyokufanyieni ihsani, bima allamakum, kwa yale aliyokufundisheni, minasharai, katika sharia. Wa kaifa tusalluna, Allah ndiye aliyekufundisheni nyinyi musali vipi. Kabla ya kuja huyu mtume akawafundisha watu kusali, watu walikuwa wanasali swala zao za ajabu ajabu, wakawaswalia miungu yao ya bandia. Lakini walipofahamishwa nani Mola wa kweli, wakapewa na wasila, njia ya kuwasiliana naye, swalini kwa ajili ya Allah hivi hivi hivi. Kwa hiyo Allah ndo aliyomfundisha mtume wake, kwa hiyo yeye Allah ndio aliyoelimisha. Kaleta tu instructor, mwalimu akufahamisheni alivyofahamishwa yeye. Kwa hiyo mkumbukeni Allah kwa kufanya vizuri anayoyataka kama alivyokuelimisheni. Kaifa tusalluna, Allah ndo kakufahamisheni vipi musali, fi hali alkhawfi wal amni, vipi mswali mkiwa kwenye mazingira ya hofu na vipi mswali mkiwa kwenye mazingira ya amani. Hofu ikiingia hamuna excuse, lazima mswali, mtaswali kwa mujibu wa mazingira. Lakini hofu ikiondoka, mnaswali vizuri zaidi kwa ule utaratibu mlioelimishwa. Ndo maana yake. Kwa leo inshallah tuweke hapo, lakini narudia tena tafsiri ya neno kwa neno aya zetu mbili hizi. Hafidhu ala salawati, hifadhini hizi sala zenu za faradhi, mziswali vizuri perfectly. Wasalati alwusta, hasa hasa hii sala ya kati na kati.
Waqumu lillahi qanitin, na msimame kwa unyenyekevu mnapofanya ibada kwa ajili ya Allah. Muwe na hudhurul qalbi, moyo wako wewe unazingatia pale ulipo, uache kufikiria fikiria mengine, biashara, michezo, miadi, ahadi na mambo mengine. Tangu unaanza kwa takbiratul ihram mpaka unatoa salamu, moyo wako unatakiwa uwe hadhir, unazingatia kila unachokisema pale kwenye sala. Fa in khiftum, mukiwa kwenye mazingira ya hofu, woga, mahala pasipo amani, farijalan, tekelezeni sala hata kama mnatembea, au rukbanan, au hata kama mmepandia vipando vyenu. Fa idha amintum, mtakaporudi katika amani, fadhkurullaha, mkumbukeni Allah kwa kusali ibada kamilifu vizuri. Kama allamakum, kama alivyokufundisheni, ma lam takunu taalamun, kakufundisheni Allah mambo ambayo kabla ya kufundisha yeye hamkuwa mkiyajua. Kwa hiyo madamu mmefundishwa mmejua, fanyeni kama mlivyofundishwa. Wakati wa amani fanyeni ibada zenu vizuri kwa utulivu na unyenyekevu kama mulivyofundishwa. Imefahamika? Haya. Baada ya hapo tunarudi tena kwenye aya zetu za mambo ya ukoo, familia, ya mambo ya ndoa, eda na nini. Tunarudi tena kwenye aya zinazofuata. Kwa leo tunaishi hapo. Hafidhu ala salawati, hifadhini, tunzeni vizuri sala zenu hizi. Wasalati alwusta, na sala ya kati na kati hasa hasa. Waqumu lillahi qanitin, na hivi mkifanya ibada zenu msimame kwa ajili ya Allah kwa unyenyekevu na kuonyesha utiifu wenu, yani muwe watiifu. Fa in khiftum, mkiingia kwenye mazingira ya hofu, vurugu, fujo, vita, farijalan, hii ibada ya sala itekelezwe hata kama mnatembea. Yani unafukuzana na polisi huko, usije ukasahau swala, wakati ukifika we uswali. Farijalan, hata kama mnatembea, au rukbanan, au mmepandia vipando, muswali. Fa idha amintum, hali ikirudi kwenye amani, fadhkurullaha, mkumbukeni Allah kwa kufanya ibada zake kwa ukamilifu. Kama allamakum, kama alivyokuelimisheni, ma lam takunu taalamun, mambo ambayo kabla ya yeye kukuelimisheni hamkuwa mkiyajua. Kwa hiyo madamu mmefundishwa mmejua, fanyeni kama mlivyofundishwa. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.